Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu njema hii hapa mpenzi mtazamaji, kumekucha salama salmin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema kabisa hii ya Jumatatu tarehe 15 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu haya hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi bila kupoteza wakati nianze kutizama gazeti hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanakuambia kauli ya Makonda ya zua kizaazaa, simanzi miili ya wanafunzi ikiagwa, hoja zinazomsubiri waziri mkuu bungeni, maporomoko ya tope Mbeya ya bomoa nyumba. Hili ni gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, linatuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukatizame Tanzania Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba miaka 60 ya Muungano, Samia aendeleza rekodi za miaka mitatu, akaribia kumaliza kero zote za Muungano, ni mbali na rekodi za mapato, umeme pamoja na SGR, atoa pole Arusha. Tanzania Leo ukurasa wake wa nyuma wanasema simeona Gwende ateka show pale Kirumba. Gazeti hili hapa la Tanzania Leo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma, Mwana Spoti wenyewe wanatuambia kwamba ripoti ya Gamondi yashtua Yanga. Simba ijue tatizo kwanza. Benchika ana siku 6 tu anatupia lawama mastaa. Mwana Spoti hili hapo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukakamate Dira. Dira wanatuambia kwamba Jumikita walaani vikali wanaodhalilisha viongozi mitandaoni. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo anasema ya wanahabari mitandaoni azinyoshea vidole taasisi zinazosimamia haki za wanawake kwa kukaa kimya na matukio hayo maovu. Rais Mwinyi anasema asihi kulinda na kudumisha muungano. Vilio vya tawala mazishi ya wanafunzi 7 katika ajali ya gari kutumbukia mtoni. Matinyi, serikali imetoa maelekezo wahanga wote wa mafuriko kupatiwa huduma muhimu. Dira tukiligeuza ukurasa wake wa nyuma anatuambia Yanga yazidi kupaa, yaikung'uta Singida 3-0, Pamba bado alama 9 tu kupanda ligi kuu. Mpenzi mtazamaji, tukakamate gazeti jingine hili hapa Mwanahabari. Wenyewe wanatuambia jumuiya ya wanahabari mitandaoni watema cheche, simanzi ya tawala mazishi ya wanafunzi 7 waliofariki kwa ajali pale Arusha. Serikali yapeleka dawa vifaa tiba kwenye vyenye thamani ya shilingi milioni 216 Rufiji. Katika gazeti hili ukurasa wake wa nyuma anatuambia kwamba mwanahabari Man United kumpiga bei Antony, Yanga yaendeleza ubabe ya ichapa Singida FG 3-0 Kirumba Mwanza. Tukakamate wa Machinga wenyewe wanatuambia kwamba Jumikita ya washukia wasimamizi wa haki za wanawake, ya wataka kutoa na kutoka mbele na kutoa tamko dhidi ya matusi ya udhalilishaji kwa rais, yakemea watu wanaosambaza matusi na kudhalilisha viongozi wa nchi mitandaoni. Mwenyekiti wa Jumikita aiomba serikali kudhibiti wanaohusika na matukio hayo mitandaoni. Rais Mwinyi anasema tuimarishe muungano kwa kuheshimu dhamira ya waasisi wetu. Ukiligeuza kwa nyuma wa Machinga linatuambia kwamba Yanga Sport Club yaitundika Singida 3 mkwaju, anakuambia Baleke narudi ligi kuu Bongo. Kipa Kisubi atamani, anakuambia kurudi ligi kuu msimu ujao. Mpenzi mtazamaji, tukatazame gazeti jingine. Tunakutana na gazeti la Tanzania Yetu ambao wanatuambia ukimya wa taasisi, umoja wa vikundi vya wanawake waishangaza Jumikita, matusi hayana chama, wanawake amkeni, serikali yaanza kufunga kamera magerezani. Ukurasa nyuma gazeti hili la Tanzania Yetu wanatuambia Yanga yaendelea kukomaa kileleni NBC, ni baada ya kuipiga Singida FG 3-0 Kirumba pale. Jesus anasema kuletewa mshindani Arsenal. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukacheki gazeti jingine, na hili sio gazeti jingine, ni la michezo, linaitwa Za Spoti. Wenyewe wanatuambia Yanga yainyosha Singida FG. Anakuambia Benchika akata tamaa ubingwa. Simba mashabiki Liverpool wapinga ongezeko bei ya tiketi. FIFA yavuna vipaji 49 pale Zanzibar. Ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba anauzwa.
Mpenzi mtazamaji, twende tukakamate Nipashe wenyewe wanatuambia mlima miwili ya poromoka ni ya mikoa miwili, nyumba, shule, barabara za funikwa tope, watu karibia 36,000 wahitaji msaada pale Rufiji. Guardiola anakuambia tunawania mataji matatu. Kinana Nchimbi wafunda wanachama CCM mikoani. Dr. Mwinyi asema kero za muungano zinatafutiwa dawa. Ukurasa nyuma anatuambia Yanga Sport Club Aziz Ki wanoga kileleni, watuma salamu Simba, huku Feitoto akitumulia vumbi mbio za ufungaji. Vifaa vitano vipya Simba hivi hapa. Tukakamata gazeti la Habari Leo wenyewe wanatuambia mvua za El Nino balaa, tope lafunika nyumba 20 shule Mbeya, waathirika Pwani Morogoro wahitaji chakula tani 12,553, waliokufa wafika 58. Samia atoa agizo, watoto walikufa Arusha watajwa waagwa. Serikali yaanza kufunga kamera magerezani, mbwana mengine wawili kujengwa, mabwawa mengine mawili kujengwa Rufiji. Anasema kwamba muungano wa ipa heshima Tanzania. Dr. Mwinyi asema umekuwa mfano Afrika dunia. Asifu misingi, ajivunia kuimarika, aimiza ulindwe zaidi. Tukaangalia ukurasa wake nyuma, wanatuambia Yanga yazidi kutoa dozi. Choki anasema kwamba penalti ya mwisho hamlengi mtu. Matola, ushindi dhidi ya Yanga ni lazima, serikali ya mtaka Rekgei. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuvuke maji twende paka Zanzibari, tukutane na gazeti hili hapa la Zanzibar Leo. Wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi SMZ SMT kuendelea kuzipatia ufumbuzi changamoto za muungano, ulimwengu hauwezi kumudu vita ya UN. Huyu ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema hivyo. Ukurasa wake wa nyuma anasema FIFA yavuna vipaji vya soka Zanzibar, Yanga yazidi kung'ang'ania kileleni, Chama kunyanyua vitu vizito, chalia ukata. Tukakamate Uhuru. Uhuru unatuambia Rais Mwinyi, mafanikio ya ipaisha Tanzania, East Africa Community, Kinana akerwa na matukio ya mauaji. Hili ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma wanatuambia nani tatizo pale Simba, nani anakuambia Yanga ni raha tu. Hili ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Majira wanatuambia vilio vya tawala miili 9 ikiagwa Arusha ni pamoja na ya wanafunzi 8 waliofariki baada ya gari lao kusombwa maji. Familia 2 zilizobaki bila watoto zazidisha maumivu. Rais Samia apeleka neema ya maji katika wilaya ya Kibondo pale. Irani yavurumisha makombora 300 Israeli ikilipa kisasi. Mafuriko ya kata mawasiliano, mamia wasafiri wateseka. Ukurasa nyuma gazeti la Majira anatuambia Simba mguu nje ndani Kariakoo Diblay. Baraza aipa Yanga ubingwa, Mzize sioni akicheza Bongo. Moja kwa moja tukakamata gazeti la Taifa Tanzania. Taifa Tanzania wanatuambia maporomoko tope mlima Kawatere lafunika nyumba 17. Katika kurasa zake za nyuma hapa gazeti hili la Taifa Tanzania wanatuambia Guede apiga 2 Yanga ikichapa 3 bila Singida FG. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukaangalia uelekeo, wanatuambia uwekezaji MNH Mloganzila, Samia apewa maua yake. Shilingi bilioni 381.7 zatumika ujenzi shule za sekondari. Magereza yaanza kufunga CCTV. Ukurasa nyuma uelekeo wanatuambia kwamba Mo Dewji azua mtafaruku Simba, ubingwa NBC ndani ya 18 za Yanga yaitimulia vumbi Simba, Kakalonya atoroka kambini. Vijembe vya tawala mazishi ya Maustoche. Sauti ya Mara hili hapa wanatuambia kwamba Kinana asisitiza migogoro ya TANAPA na wananchi katika mkoa wa Mara itatatuliwa, aonya rushwa, upendeleo kwenye chaguzi.
WMA zatakiwa kutumia vizuri mabilioni ya fedha zinazopokea. Mpenzi mtazamaji, magazeti ambayo nilikuwa kuandalia leo Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, muda sio muda, basi nitakuletea matangazo hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, matangazo ya Amka na BBC. Wewe endelea kukaa na mimi.